Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Sasa unitaki?
Nataka nani? Nataka nani?
Sasa unitaki?
Director, hiyo simu ikimaliza niambie bwana.
Taki nikupea security?
Nataka nani?
Sana.
Tukipeleka mzigo.
Sitaki security.
Unataka nini?
Mkubwa.
Sikiza. Unajua kama kuna kitu mimi sipendi ni uongo. Na afadhali uniambie ukweli kuliko unidanganye. Na badala ya kunidanganya, hata afadhali unyamaze. Nasikia?
Na wewe ukinyamaza nitakufinya uongee.
Hivyo ndio tunafanya kazi.
Sawa? Ukijaribu kunyamaza nitakufinya uongee. Na ukiongea ukweli uko sawa. But ukiongea uongo utaumia.
Na ujue sisi hatujui kufinya mtu kama ati we ni mwanamke ama we ni.
Tunaelewana?
Sisi tunakufinya kama jangili.
Umesikia hivyo? Weni?
Eh? So sisi kama ni kukufinya tunakufinya kama jangili, sawa?
Weni? Weni? Yeah?
Haya, tuambie ukweli.
Sema ukweli, wewe ni jangili saa hii.
Mlipatana na Chorea lini? Miaka ngapi imepita
Miaka 6.
ndio mmekaa na yeye? Mkipatana na yeye alikuwa anafanya biashara gani?
Mimi sikuwahi jua. Juu mtu akiwa kwa mapenzi, mambo ya kazi ya mtu hujuagi. So mimi sikujua.
Acha nikwambie kitu.
Aha.
We.
Mimi mwenyewe hii biashara ni mimi nimejifundisha.
Hmm?
Nikwambia hapa nikuulize maswali ukijibu. Biashara gani?
Na unajua unatuwestia time kunyamaza nyamaza. Hmm?
Unasema biashara gani?
Kuuza bagi.
Ulianza lini?
Niko na miaka 2 sasa.
Kuna na biashara gani nyingine unafanyanga isipokuwa hiyo?
Kuna ni hiyo tu.
Na mlipatana na Chorea aje? Hebu nielezee venye mlipatana.
Na nani?
Ukiwa na bwana akacholea. Mlipatana wapi? Nini iliendelea ndo muoane?
Mlipatana aje?
Hiyo tulipatana kimapenzi. But kazi mimi nilijifundisha mwenyewe.
Kimapenzi ni nini? Mlipatana aje?
Na ni ile mashida
Wacha kurudi nyuma. Wacha kurudi nyuma. Madamu, wacha kurudi nyuma.
Nimekuuliza. Mlipatana naye aje? Wapi? How?
Akinunua bangi ama akifanya.
Au mlipatana na yeye alikuwa approach kivipi?
Wewe ulikuwa unanunua ama ni wewe ama ni yeye?
Juu umeniambia huko unajua ile biashara alikuwa anafanya. Alikuwa approach kiaje?
mimi nilikuwa nauza hoteli.
Ehe.
Sasa alikuwa customer kuja kunywa chai na nini hivyo.
Kaona mtu amebeba.
Kuna boss.
Sasa sikujua kama nilikuwa nimebeba.
Mmeolewa mabibi wangapi na Chorea?
Mimi najijua mimi.
Hakuna mwingine unajua?
Sijui mwingine.
Unajua wazazi wake?
Wazazi wake nawajua.
Mara ya mwisho kuongea na wazazi wa Chorea ilikuwa lini?
Mimi hatuongeangi na wao.
Kwa nini?
Juu hawanipendi.
We. Na si ulisema sasa utapeana namba.
Mbona wakupendi? Ngoja tulia kwanza kiasi. Ngoja, mbona wakupendi? Sasa tupee tujue kama anatudanganya. Mbona wakupendi? Unajua unaona nikiwa mzuri sana na kuuliza maswali nimeketi. Usipende nisimame. Na hiyo ni swali rahisi na kuuliza. Hata sijaanza kukuuliza maswali. Mbona wakupendi?
Si ujibu. Unajua karibu na mimi nitakuuliza.
Eh?
Nilikuwa nimeolewa na watoto wawili.
Aha.
So wako wanataka uolewe huko? Eh?
Hawakuwa wanataka hawa watoto.
Ndio maana wakupendi. Hiyo ndio sababu ama kuna sababu nyingine?
Hakuna sababu ingine.
Uko sasa kwa uendangi ama?
Mimi siendangi kwao.
Wazazi wake wanajua mahali wako. Unajua huko kwao.
Kwao najua.
Wako Chorea kwao ni wangapi?
Kwao ni watatu. Chorea brother yake na sister yake ni watatu.
Kwao ni watoto. Sister yake mnaongea naye?
Hapana.
Mbona?
Mbona muongee naye?
Juu hata yeye hanipendi.
Na huyo brother yake?
Brother yake tunasikizananga.
Juu ya nini? Nini nafanyanga usikizane na brother yake kuliko sister yake ama mamake?
Sasa unless yeye atuambie, juu mimi siwezi sema kwa nini.
Wewe, kwa nini sister mama yako anachukia nani?
Juu unajua umeenda kwa nyumba ya mtu ukachukua na watu wote, mmoja akakupenda. Sasa mimi siwezi sema kwa nini.
Ama kuna venye mnacheza na yeye Chorea
Mbona mama yako anachukia huyu?
Hakuna.
akiwa mbali?
Ampendi juu watoto wako wanataka olewe huko mkubwa.
Hapana.
Mhm.
Na wewe mbona unampenda sana?
Si ni
Ama kuna venye mnacheza na yeye Chorea akiwa nje?
hapana, ni kibiashara mkubwa.
Hapana.
Oh, mnapendana juu ya bangi.
Oh.
Biashara ndio inafanya mkuwe uko na mnasikizana.
Tunafanya kitu biashara mkubwa.
Yaani wewe na brother bwanako ndo mnaingizana biashara eh?
Hata hakuwa anajua nafanya hiyo biashara.
Lilijua lini?
Amejua tu juzi. Kwa hivyo kuongea naye tulianza kuongea naye vile niliolewa huko.
Sasa
Lakini sister yake na wazazi wake,
Sawa.
haya, bwanako nataka tuelezee biashara zenye anafanyanga.
Uharakishe usivu muda.
mi biashara yenye najua bwanangu anafanya ni hiyo tu ya bagi. Mi hakuna ingine yenye aweza sema anajua.
Ni wewe ulimuonyesha kuuza bangi?
Hapana.
Yeye ndiye alikuonyesha.
Mi mwenyewe nilipelekwa na situation zangu na yeye mwenyewe nikampata huko.
Situation gani?
Hatukuwa tunajuana kazi yenye tunafanya.
Na mumeoana.
So acha kutubeba ujinga.
Hata mama mboga anajua bwanake ni makanga.
Acha kutubeba ujinga.
Sawa?
Unajua hii biashara ni ya mafichoni.
Ni ya
Na
Kwa
mabichoni lakini lazima
ngoja.
hivyo mi sikuwa najua.
mkuwe mnaelewana.
Sasa
Ndio ya mabichoni, mbona mlijuana?
Tumekuja kujuana baadaye.
Mbona mlijuana kama ni ya mabichoni? Mbona unataka kutusoma akili hivyo?
yeye juu nimesikia ikwambia mzigo italetwa. Anaweza kuwa je anakuletea mzigo na myuko kwa biashara pamoja.
Ndio nakwambia mimi nikifanya hii biashara ni situation yangu ilinipeleka mimi mwenyewe. Kwa hivyo mimi tukijuana naye hakuwa anajua nafanya hiyo kazi na mimi sikuwa najua nafanya hiyo kazi.
Sasa umetuambia ulikuwa unauza hoteli.
Na nikatoka kwa hoteli. Unajua sasa mmenipeleka bio hata hamtaki nijiongee.
Haya, jiongee basi. Wacha tuache kupeleka mbio.
Jongee.
Ah, ongea. Sawa,
Jongee Mrs. Chorea.
wacha tu relax sasa tusikie.
Bibi angaidi.
Tumerelax. Ongea sasa pole pole.
Na usiharibu muda.
Haya.
Mimi tukipatana na Chorea nilikuwa na watoto wawili.
Mhm.
Na nilikuwa nauza hoteli. Alikuwa customer wangu hivyo. So nikaenda hivyo, mwenye hoteli akanifuta. Nikaenda nikajaribu kazi ya kibanda ikashindikana. Nikajaribu kuzungusha mayai ikashindikana.
Kwani unafikiria?
Ni ile uchungu niko nayo.
Bado hujaongeza uchungu. Si ndio tuko na mingi.
Sasa mimi dakika ya mwisho nikaona hiyo mateso mimi sitawezana nayo. Nika give up. Nikaona hata kama Chorea hajui ni heri niende nijitoe uhai kabla nioe.
So mlikuwa mna date hiyo wakati. Mhm.
Sasa vile nilikuwa naenda kujirusha kwa mto, nilipatana na mama mwingine akifua nguo.
Akaniita kando, ndio aliona vile naenda kufanya, akaniongelesha, na hapo ndipo akaniambia atanionyesha biashara yenye tutakuwa tukifanya. Sasa huyo mama alikuwa ni yeye alikuwa ananitumia mzigo, mimi nauza, namtumia pesa yake, mimi nabaki na ile kidogo nitabaki nayo. Lakini mimi sikuwa najua Chorea anafanya hiyo kazi.
Kidogo nikuulize zawadi kabla nimalize. Kama Chorea akikuoa alikuwa na kazi, mbona ulikuwa unahangaika mpaka ufike mahali ya kujiua?
Unajua hangenionyesha ako na kazi. Juu hata yeye akikuja alikuja kama haswa.
Lakini alikuwa na pesa.
Kwa hivyo hata mimi nilikuwa namjua kama mtu hana kitu.
Nataka kumaanisha ulipenda Chorea bila pesa.
So ni ile hivyo tu, hiyo tu kidogo yenye inapatikana. Lakini ilishindikana, nikaona mimi sitaweza kulea hawa watoto na hii pesa yenye napata hapa, na tena nimefutwa kazi, kazi zangu nimejaribu mingi mingi zimeshindikana. Sasa mimi nikaona sitawezana na hiyo life.
Kuna ile njia mzuri tu ni kuuza tu cubido.
Sasa venye mlipatana, umefika hapo mlipatana, mama akakuonyesha biashara.
Ndio lea watoto.
Sasa hizo huyo mama mkipatana na yeye Chorea yako amekuoa.
Tulikuwa tuna date tu
Ukaingia kwa biashara.
ya huyu mama.
Then after kuingia kwa hiyo biashara huyo mama
Sasa mimi nilikuwa nauza, namtumia pesa yake, nabaki na ile kidogo nitabaki nayo. Hivyo ndivyo niliweza sasa kujiamsha kimaisha. Watoto wangu nikaweza kuwalea sasa. Na yeye Chorea aka make decision ya kunioa.
na venye alikuoa, ulikuwa unajua ni kazi gani anafanya?
Sikujua. Nimekuja kujua baadaye.
After how many years kwa ndoa?
Na
Niseme miaka 2 sasa.
ndio ulikuja kujua after amekaa na yeye 2 years. Mnakaa na mtu 2 years
Sasa ndivyo nikaachana na yule mama, sasa nikaanza kufanya yake.
Yeye alikuwa anajua unafanya kazi gani?
ya Chorea.
Hakuwa anajua hata yeye.
Sasa ni so aliona ni kama ni yeye amekuintroduce
Aliona ni kama yeye sasa ameanza kunifundisha hiyo kazi.
na wewe ulikuwa unaijua mbeleni.
Lakini sikumuonyesha nilikuwa najua.
Huyu mtu ni ngaidi kivyake. Hii ni ngaidi kivyake.
So nataka kuniambia tu wewe
Ni ile situation ilikuwa imenipeleka mkubwa.
Situation gani unadhani watu wangapi wanakufa na njaa na wanalima?
unajua, nikuulize, after sasa Chorea amekuingiza kwa biashara, lazima ujue hiyo deal wanafanyana akina nani. Lazima ukuwe na crew.
Mimi sijui yenye anafanyaga na wao.
Wacha kunibeba ujinga.
Juu yako bali
Sasa
Huwezi kuwa kwa hii biashara illegal business na uko yani uko na ile kifua ati hii mzigo iko secure itafika mahali fulani. Lazima kukue kuna mtu mwenye amekuwa sure hii mzigo lazima itafika. Na unajua hiyo lazima iwezi pita kwa makarau wakose kuishika. So lazima kukue kuna mtu ako juu mwenye anawasaidia, na huyo ndiye nataka kujua ni nani.
yeye mwenyewe ni yeye alikuwa ananiambia.
huyo messenger.
Mimi najua tu huyo bwanangu. Juu ni yeye alikuwa ananipigia simu ananiambia mzigo inakuja.
Anatumianga nani?
Lakini yeye akipeana kwa gari anaipeana kama paso. So mi sasa wenye wanafanya na wao biashara hao siwezi kukuambia.
Wewe juu wewe uko kwa hii biashara. Si ati bwanako ati unakaa kwa nyumba, bwanako anaenda anafanya biashara, wewe unajua tu bwanangu anafanya hii biashara ya kuuza madawa, na wewe umekaa tu kwa nyumba na ati hujui, wewe uko kwa hiyo biashara, so uko kwa industry ndani. Na lazima ukuwe ukijua nani huwa anawa protect.
Mi sijui
Unajua.
juu huyu mama unasikia huyu mama ni yeye alikuwa
Nakwambia unajua, na ninajua unajua.
Achana na mama. Story ya mama achana nayo. Jibu swali yenye unaulizwa sahihi.
Najua nani we, mimi niko sure unajua nani huwa anawa protect.
Mi sijui.
Na utasema.
Mi hiyo sijui.
Finya ama utasema?
Mimi niko sure utasema.
Mi hiyo sijui. Sasa nitasema nini kitu sijui? Mi najua bwanangu ni yeye ananipatia mzigo.
Wewe, juu wewe hata jana, hata venye leo nilikuja. Jana ule kijana yako aliniambia, ule brother yako. Jana nilimfinya ndio tukuje leo. Tukupate huko. Huyu. Jana nilimfinya vizuri.
Na akaniambia lazima ukuwe unajua nani wapatia protection. Juu huwezi niambia mzee wako ni bwana yako na mnalala kitanda moja na mnafanya biashara moja ya uraguzi na ukuwe ujui zile connection ako nazo. Usinibebe ujinga tafadhali. Lazima ukuwe ukijua.
Sasa unless yeye akuwa anajua, but
Wewe lazima ukuwe ukijua.
mimi najua ni
Utaongea.
Unajua kama ungekuwa unafanya hii biashara eh?
Utaongea ukweli.
Au hiyo ningejua maybe ya ujui eh?
Utaongea ukweli. We. Ndio.
But wewe lazima ukuwe unajua.
Alafu umesikia kwa simu venye amemwambia asitoke kwa nyumba. Eh?
Okay, hakuna vile tunaweza tumia huyu madam kutriki yule jamaa. Tuweze kujua mpaka hii connection inatoka wapi. Kwa sababu saa hizi wanaongea na yeye hajui kama inaenda.
Unaona hata huyo anajua. Na kama ujui, sikiza.
Madam, bwanako analalaga kwako mwezi mara ngapi?
sasa tuko na miezi 4.
Haya, sikia madamu.
4 months.
Na kama haujui, unasikia? Kama haujui na uko sure haujui,
Niko sure sijui.
fanya kitu moja. Utapigia huyo bwana yako yeye mwenyewe, ujifanye mzigo imeshikwa. Nasikia? Saa hii
Tujue kweli.
umwambie kuna mzigo umepeana mahali, na hiyo mzigo ni ile mzigo ulikuwa umebakisha, na umwambie hiyo mzigo unasikia imeshikwa.
Yes.
Pesa.
Umuulize kama ako na connection ya venye unaweza saidika hiyo mzigo iachiliwe, kama ujui. Na ukijaribu kufanya blanda ya ujinga, leta hiyo simu yake.
Takula kopa.
Saidia na simu yako.
Lazima useme juu unajua.
Hebu breathe in. Breathe in.
Mimi sijui.
Juu yani
Hebu breathe in alafu breathe out.
kiona akona odozi ya kusema kaa kwa nyumba mpaka mzigo ikuje. Inaletwa na nani?
Shika.
Yaani miezi 4 hajai kuja kwako. I think hata tukigonga huyu jamaa haezi umwa. Lazima tugonge ingine. Lazima tugonge ingine. Mama yake lazima agongwe. Ndio jamaa aumwe ajitokeze.
Piga simu.
Miezi 4 kama mtu anaenda hivyo.
Si ndio ulikuwa unapiga ya mwisho? Piga simu. Nyamaze.
Halo.
Hello babe.
Eh.
Uko aje?
Poa.
Unajua kuna shida.
Ya nini tena?
Kuna vile nimepatiana mzigo
Eh.
na ninapigiwa na abu ati imeshikwa.
Iko nashikwa, nashikiwa tena wapi? Kwani umepatiana kwa nani? Tumetumia wale mapitano unafaa kutumia.
Sasa sijui vile mimi ameshikwa.
Hapo hizo ndo ameshikwa.
Eh?
Nashikwa kwa nani?
Ati na makarao.
Haina shida, itapelekwa kwa station alafu enda patiwe hiyo ina shida isikushtue.
Sasa tufanye aje?
Achana nao mzee pia. Ni nini kuna shida ni achana nao, acha washike. Kabla uifikishe station kwa nimepigiwa na imerudishwa.
Kwanza mute. Muulize ako wapi.
Sasa uko
Sasa kuna shida mingi. Nimekuwa kwa sasa hiyo mzigo kama wameishika yataishika kama
na mimi.
kwani wewe umefanya? Hello, babe, umefanya?
Muulize connection.
Halo. Halo.
Muulize nani, muulize connection nani venye unaweza saidia.
Oya. Hello.
Na ndio mzigo.
Mwambie uko area 1.
Sikia.
Wacha mpange vizuri.
Hebu sikia.
Na umuulize kama anaweza kuja leo.
Nasikia vile nataka kujua.
Angalia hapa.
Muulize.
Ofisa na ukumbuke kumuuliza ako wapi tuone kama anaweza kuja.
Sikia, sikia. Sikia, nataka sikia kwanza umwambie babes, wewe nilikwambia uniconnect na hawa watu.
Piga ni anapiga. Muulize, nataka kujuana na hawa watu.
Mkubwa, unaweza zima kidogo juu ya copyright.
Unasikia? Muulize nani kama anaweza kufanyia connection na hawa watu, nani anaongea naye.
Mkubwa, mkubwa, mkubwa. Hata kama sina ujuzi kidogo, akienda direct hivyo, ule jamaa atarukia.
Lakini kwanza muulize
Mimi naona kwanza aende na ile njia ya mapenzi. Anamwambia baby nakumiss. Uko wapi? Unaweza kama leo. Ndio tuone kama ule
walikuwa washaongea hiyo. Walikuwa amempigia na hiyo akiwa na yeye.
na what if amdanganye amwambie.